Wananchi wa kijiji cha Mbangamawe kata ya Gumbiro halmashauri ya Madaba wameishukuru serikali kwa utekelezaji wa miradi mbalimbali iliyotekelezwa kupitia mbunge wa jimbo la Madaba Joseph Kizito Mhagama kwa kushirikiana na viongozi wote kuwaletea maendeleo. Wananchi wa Mbangamawe wamesema kuwa serikali kupitia mbunge wa jimbo la Madaba imefanikiwa kuwaletea miradi ikiwemo miradi ya maji, umeme, ghala la kuhifadhia chakula, mradi wa zahanati pamoja na ujenzi wa madarasa.
Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa majina mimi naitwa Esha Huseni Malifeza, ni mkazi wa Mbangamawe. Nasema hivi, asante sana kwa utawala wa Chama cha Mapinduzi. Namuomba Mama Samia Suluhu achukue fomu ili wanawake tuzidi kuendelea na kijiji kizidi kuwa na maendeleo. Namuomba sana mbunge wetu Joseph Kizito Mhagama kwa mchakato mkubwa alioufanya wa kukiinua kijiji cha Mbangamawe. Mbangamawe oye! Tumeelimika na ametusaidia sana, maendeleo tunayaona. Joseph Kizito Mhagama amekiinua hiki kituo kukijenga na kukisakafia, saizi kinang'ara, kimewekwa rangi malumalu na kila kitu. Saizi tunatibiwa kijiji cha Mbangamawe, tunapata huduma ya kulazwa.
Jina naitwa Ambali Omari Jalasi. Napenda kushukuru kwa kazi aliyotufanyia mbunge wetu na diwani wetu, bila kumsahau Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mambo mengi ambayo ametufanyia hapa kijijini kwetu. Nadhani changamoto nyingi sana ambazo tulikuwa nazo nyingi amezitatua.
Kwanza mwanzoni mlikuwa na changamoto gani ambazo mnaona kweli utekelezaji wa ilani umefanyika?
Cha kwanza kabisa tulikuwa na shida na huduma za afya kama zahanati, na cha pili kulikuwa na changamoto ya maji, na cha tatu kulikuwa na changamoto na umeme. Lakini nadhani hivyo vyote vimeshawezekana. Tunamshukuru sana na tutaendelea kumshukuru mpaka kesho kutokana na changamoto zilizopo ni kubwa sana.
Mimi naitwa Selemani Rashidi maarufu Kawalewale, ambapo ni shehe wa hapa na ni mzee wa hapa Mbangamawe. Kwa hiyo tunatoa shukurani sana na ni waanzilishi wa hapa Mbangamawe. Kwa kweli tabu tumepata sana hapa ya maji, umeme ilikuwa hatupati, lakini saa hizi ninashukuru sana Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu kuanzia rais, kuanzia diwani, kuanzia mbunge. Basi nawatakia kila la kheri, Mwenyezi Mungu awajalie tuendelee na maendeleo hayo. Kwa kweli tulikuwa na matatizo sana sisi hapa, ilikuwa maposa yanaisha, akina mama hata ibada ilikuwa hatuendi. Kwa sababu ya nini? Wakina mama saa 11, saa 10 wameenda mtoni, hata maji jinsi ya kutawabia ilikuwa haiwezekani. Lakini saa hizi ukiamka tu unajitawabia unakwenda kuswali. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu awajalieni kheri na tuwaomba amani iendelee hapa kijiji chetu.
Aidha, wananchi wamesema kuwa ombi lao kwa serikali kwa sasa zahanati ya Mbangamawe iwe kituo cha afya kutokana na uwekezaji mkubwa uliofanyika, si wa hadhi ya zahanati bali ni kituo cha afya. Wananchi wamesema hayo wakiwa katika mkutano wa mbunge wa jimbo la Madaba Joseph Mhagama unaohusu ziara ya kuelezea utekelezaji wa ilani katika kijiji cha Mbangamawe.
Tunaomba juu ya serikali hii tupate kiwe kituo cha afya, na sisi kata ya Gumbiro hatuna jengo lolote la kikata ambalo la serikali. Majengo yote yapo vijiji vya jirani, na sisi tunaomba hiki kituo cha Mbangamawe. Chonde chonde Mama Samia, chonde chonde Joseph Kizito Mhagama, chonde chonde diwani wetu Gustaf, yupo vizuri sana.
Akizungumza diwani wa kata ya Gumbiro Gustafu Tindwa amesema pamoja na miradi yote iliyotekelezwa Mbangamawe, lakini kwenye bajeti ya 2024-2025 zimetengwa milioni 20 kujenga vyoo shule ya msingi Mbangamawe pamoja na barabara inayoanzia Anzeni hadi na Kagange kuvuka kwenda Lutukira pamoja, ambapo TARURA wamepitisha bajeti hiyo.
Pamoja na miradi yote iliyosomwa Mbangamawe, lakini kwenye bajeti 2024/25 Mheshimiwa Mbunge tumetenga milioni 20 kujenga vyoo vya kisasa za shule ya msingi Mbangamawe. Mheshimiwa Mbunge, pamoja na hayo tuna barabara ya TARURA inayoanzia Zeni hadi na Kagangi kama ulivyosema wewe mwenyewe. Na jana TARURA wamepitisha bajeti hiyo, kwa hiyo itachonga barabara toka Zeni kwenda na Kagangi ambaye ni Wanji unavuka Rutukira. Binafsi mimi nikushukuru sana wewe.
Nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa halmashauri ya Madaba, baba yangu TT, kwa kuwa na moyo wa uzalendo kwa kunipatia hii miradi. Lakini liko jambo nikupongeze sana Mheshimiwa Mbunge. Wananchi hawa miaka yote walikuwa na buruza kama wanyama pale Siroho, uongo kweli? Ikifika stendi muda wa masika, wananchi wangu hawa walikuwa wanapigwa viboko kama ng'ombe. Lakini kwa kazi nzuri ya wewe Mheshimiwa Mbunge Joseph Kizito Mhagama, na ulinihakikishia pambana mdogo wangu, na mimi nilipambana pamoja na kijiji cha Ngadinda na kijiji cha Kipingo pamoja na Ndere Nyuma. Tulifika Dodoma kwa gharama zako Mheshimiwa Mbunge, tuunga mkono. Tulitembea wizara kwa wizara na hatimaye Mheshimiwa Mbunge, toka 2022 hadi leo hayuko mwananchi aliyopigwa kiboko pale Siroho.
Naye mwenyekiti CCM kata Eligius Ngatunga amewataka wananchi kulinda maendeleo hayo yaliyofanyika na kuwalinda wale walioleta maendeleo hayo katika uchaguzi wa 2025.
Nilikuwa nasikia wenyewe wamesema kuna maji, kuna hospitali, kuna shule kule, kuna zahanati. Yote haya umepambania. Na kushukuru na washukuru wananchi. Sasa mheshimiwa huyu mumeeleza vitu vilivyobaki, kwa jinsi nilivyoona na uwezo wake ni vitu vidogo sana, vidogo sana ambavyo vinatakiwa tumpe muda vimalizie. CCM oyee! La kwanza. La pili nataka niseme haya mlioyasema ndiyo mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Haya mlioyasema ndio mheshimiwa mbunge huyu na diwani huyu ndio wamefanikiwa kutuletea kwenye kijiji chetu cha Mbangamawe. CCM oyee! Sasa lengo letu tunapopata mafanikio si lazima tuyalinde, si ndio? Kwa sababu tusipoyalinda leo tuna hospitali kubwa, tusipolinda hiyo hospitali itakuwa gofu tena. Mimi nakumbuka nyinyi wananchi wa Mbangamawe, kabla mheshimiwa mbunge mjamchagua huyu na diwani huyu, mlikuwa mnatoka hapa mnatibiwa Ngadinda, pale jengo lilikuwa ling'ae, yalikuwa magofu tu. Uongo kweli? Ndio hawa waliofanya kazi hii. CCM oye! Sasa maelekezo ni lazima tulinde mafanikio.
Katika ziara hiyo ya kuelezea utekelezaji wa ilani, mbunge wa jimbo la Madaba Joseph Kizito ameeleza changamoto alizotatua ikiwa ni pamoja na umeme, maji, miundombinu ya shule pamoja na kukinusuru kijiji hicho kutoka katika hifadhi ya wanyama.
Wakati mwingine ni rahisi sana kusahau. Mbangamawe hapa tulikuwa na gofu. Sasa ukiona unaona kama mambo mepesi mepesi, eh? Watu wanakaa huko vijiweni wanaongea ongea, wanajadili habari za mbunge, wanajadili habari za diwani. Hili lilikuwa gofu hili. Mmesahau. Mbangamawe katika viwanja hivi hivi tulilia maji hapa. Kweli sio kweli?